Na alhamdulillah takriban miaka mitatu sasa Jamiiyatul Firdaus Al-Khairia inawalea watoto hawa, na huu ni mwezi wa 12, baadhi ya watoto wamerudi kuona familia zao, na insha Allah watarudi kuendelea na maisha ya hapa kituoni. Na Sheikh Yusuf ameweza kutembelea sehemu zote wanazolala watoto wa kike pamoja na watoto wa kiume na maeneo mbalimbali katika kituo hichi, na ameweza kusikiliza qiraa kidogo kwa baadhi ya watoto, na amefurahishwa sana na ameshika vichwa vyao na kupata dua za watoto hawa
Wamewatupa mayatima na kuwaacha mayatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Na baya zaidi, huenda baadhi ya mayatima wakawa waliofiliwa na baba zao, wana hukuk zao walioachiwa na wazazi, wakaja kina maami na mashangazi wakawa dhulumu. Hao pia wapo. Wallahi, Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema wale wanaokula mali ya mayatima dhulman, wajue wanakula moto katika matumbo yao. Watoto hawa ni watoto wetu sote, sisi tumekuwa ni baba zao, na sisi pia tutaondoka kesho, watoto wetu pia wapate mababa wengine. Hii ni sunnatul haya, kullu nafsin dhaiqatul maut, kwamba mayatima ni jukumu letu, na hususan tukiwa ni watu wa karibu, wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd. Jazakumullah khair wale wote walioweza kujitolea na kushirikiana na taasisi ya Al-Firdaus kuwalea mayatima hawa. Wallahi, huyu mmoja wao hapa anapofurahi akatabasamu, basi unamiminiwa rehma zake Allah Azza wa Jalla. Unapomshika kichwa chake hivi, unamiminiwa rehma za Allah na msamaha wake. Waonaje ikiwa wewe utakuwa ni mmoja katika wale waliochangia kusimamisha haya majengo?
waweze kugawa zawadi hizi, wapate zile fadhila kwa watoto hawa. Lakini pia kwenye fuko hili naona kuna mambo mazuri mazuri, sio mambo gani? Allahu akbar! Oh, vitu vizito hivi vimo humo, vimetoka huko duniani huko, kwa ajili ya watoto hawa. Mwenyezi Mungu amlipe yeye kila la kheri na wote ambao wamefanikisha upatikanaji wa nguo hizi mzuri ambazo zinavutia kwa watoto hawa mayatima.
Naomba muje katika kituo hichi mutembelee ili muwaone watoto hawa. Watoto hawa wanapoona wageni au wanapoona nyinyi wapenda kheri kuwatembelea, basi wao hufurahia. Na yoyote yule mwenye chochote achangie hata shilingi moja au shilingi 100, basi kituo hichi itasaidia katika kukiendesha.